Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo katika siku ya leo. Natumainia uko mzima tena salama kabisa, mwenye afya. Katika siku ya leo nimekuja na neno ambalo lisemalo msimamo. Neno ambalo linasema msimamo. Katika siku ya leo ndilo neno ambalo nitakalofundisha kwa ajili ya watakatifu wa Mungu na wale waliopata neema ya kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yake, wakapata kuwa salama katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni kubwa sana, ni kubwa sana neno hili, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama alivyonifunulia na kunionyesha na kunipa neno hili kama sawasawa na vile atakavyotaka nilihubiri kwenu, ndivyo nitakavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu nitakuwa haraka kutokana na muda. Nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili katika siku ya leo. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati kama na huu umenipa nafasi nyingine tena ya kwenda kwenye mbele za watu wako na kulifundisha neno hili, kulihubiri. Bwana, ninaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu apate Bwana kuwa pamoja nami, nikahubiri kama vile utakavyo wewe na si kama nipendavyo mimi. Nipe nguvu nikalihubiri neno hili Bwana, nipe ujasiri, niwe jasiri katika neno hili, nikalihubiri kama vile utakavyo wewe. Kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, wawezeshe hata hao watakaosikia neno hili wakapate kulielewa na kulitambua. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Neno letu la leo linasema ya kwamba msimamo. Msimamo, kwa nini msimamo? Neno hili linazungumzia ni neno hususa sana juu ya Wakristo. Wakristo wengi siku ya leo tumekuwa watu ambao hatuna msimamo tunapokolewa na Bwana. Wakristo wengi wamekuwa ni Wakristo ambao hawana msimamo. Wakristo wengi wamekuwa ni Wakristo ambao hawana msimamo kabisa. Na ndiyo maana dhambi zimekuwa nyingi. Na ndiyo maana dhambi imekuwa ni mchezo. Dhambi imekuwa ni sehemu nyingine ya maisha ya mtu, yani anajiburudisha. Ni kwa sababu ya kukosa msimamo. Hakika Wakristo wa leo wangekuwa na msimamo, sidhani kama kuna Mkristo ambaye angekuwa anaanguka, kwa sababu msimamo anao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi wamekosa msimamo ni kwa sababu ya tamaa zao, ni kwa sababu ya vile ambavyo wanavyoviona mbele ya macho yao ya kwamba vinafaa sana kuliko kile ambacho walichokipokea. Haleluya. Hakika Wakristo mngekuwa na msimamo, msingekuwa mnaanguka. Ni kukosa msimamo, na ndiyo maana Wakristo wengi wanaanguka kwa vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wangekuwa na msimamo, Wakristo wasingekuwa wanaanguka. Wakristo wasingekuwa wanaanguka. Lakini ni kwa sababu Wakristo wanakosa msimamo na ndiyo maana wanaanguka. Leo Mkristo anaokoka, anampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Mungu anamuita, anamwambia fulani, nataka unitumikie, naye anapokea wito. Lakini akishaupokea wito, baada ya siku chache anabadilika. Ule wito ambao umeupokea anaugeuza, unakuwa ubatili. Mwisho siku anaanza kutenda vitu ambavyo havipendezi Mungu. Hata Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani yake inaondoka, inamwacha. Ni kwa sababu msimamo, amekosa msimamo. Mtu ambaye ana msimamo ni mtu ambaye anayefika bandarini, ni mtu ambaye anayefika mwishoni. Watu wengi wanakosa msimamo. Wakristo wengi wamekosa msimamo ni kwa sababu wamejichukulia nafasi ya kujitumikisha wenyewe, yani katika mambo ya ulimwengu. Wameona ndiko kuna faida katika vitu ambavyo havileti utukufu mbele za Mungu, kwa vitu ambavyo vinavyopunguza utukufu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Oh, samani, Yohana sura ya 4 na mstari wake wa Kwanza hadi 14. Hadi 14. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Samahani wapendwa, samahani wapendwa, samahani wapendwa. Tafuta andiko fulani hapa. Natafuta andiko fulani hapa. Samahani, ni Mathayo. Nisome Mathayo. Mathayo. Nisome Mathayo. Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nisome Mathayo. Samahani, nasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wake wa kwanza hadi 11. Neno la Bwana linaambia kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akuchoka kumjaribu Bwana Yesu. Alipoona mara ya kwanza amemjaribu akashindwa, akaona yafaa kwenda mara ya pili. Lakini mara ya pili alipoona ameshindwa, akasema, asha, basi naweza nikaenda hata hii ya tatu, labda ninaweza nikamweza. Lakini katika safari zote alizokwenda hakumweza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa na neno, tena alikuwa na msimamo. Ninaomba tusikilizane vizuri. Ni kwa sababu wengi wa Kristo wa leo wanaanguka kwa vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Wakristo wengi wanaanguka kwa sababu ya kukosa msimamo. Sasa ninasema ya kwamba Yesu alikuwa na msimamo. Kwanza alikuwa na neno, alafu tena alikuwa na msimamo. Kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo waweza kulifanya pasipokuwa msimamo. Kitu chochote ambacho unachokichukulia bila msimamo hauwezi kufanikisha kitu hicho. Hauwezi, hakika huwezi. Lakini Bwana Yesu alikuwa na msimamo, tena alikuwa na neno. Yaani neno lilikuwa ndani yake, alafu msimamo baadaye. Hauwezi ukashinda kitu bila msimamo. Ingekuwa Bwana Yesu hana msimamo, Ibilisi angemshinda. Lakini neno linakwambia kwamba kisha akajazwa na Roho Mtakatifu, akapandishwa, Akapandishwa, yani alijazwa na Roho Mtakatifu, kisha Ibilisi akaja ili amjaribu. Mjaribu alipokuja kumjaribu Bwana, akamwambia kwamba ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mkate, amuru kitu hiki kiwe hivi. Lakini Bwana akamwambia kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mwanadamu hatoishi kwa chakula cha mwili. Ndiyo maana yake. Mwanadamu hatoishi kwa chakula cha mwili, bali mwanadamu ataishi kwa neno la Mungu. Katika maombi, vifungo, kulisoma neno la Mungu, katika ibada za kweli, kumwita Bwana. Mwanadamu hatoishi tu kwa chakula cha mwili, hapana, bali chakula cha rohoni, ndiyo neno la Mungu. Yaani lile neno la Mungu liwe ndani ya mwanadamu. Yaani msimamo ambao mwanadamu anaweza akachukua, yaani neno la Mungu, yaani neno la Mungu awe nalikubali nyakati zote, liwe ndani yake, mawazo yake yawe yakielekea kwa Bwana. Lakini Wakristo wengi leo wanakosa kabisa msimamo, na ndiyo maana dhambi zimekuwa nyingi kwa sababu ya kukosa msimamo. Bwana Yesu alikuwa na msimamo, na tena alikuwa na neno. Neno lilikuwa ndani yake, na afu tena msimamo ulikuwa juu yake. Lakini angekuwa hana msimamo, Ibilisi angemweza, kwa sababu alimjaribu hayo yote aone ni wapi atakapoishia. Lakini katika hayo yote akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Akamshinda. Ni kwa sababu alikuwa na msimamo. Lakini kwa sababu gani wewe unashindwa? Wewe kwa sababu gani unashindwa? Leo unaokoka, unampokea Bwana Yesu, unakiri ya kwamba mbele za watu wote ya kwamba Bwana Yesu, nimekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Lakini siku mbili, siku tatu, oho, mtu ambaye aliyempokea Bwana Yesu amekuwa sawasawa na watu wa ulimwengu. Ni huruma sana, ni huruma sana. Palipo Bwana anaumia kabisa, palipo Bwana analia kabisa, palipo Bwana anahuzunika kabisa. Tubu dhambi zako, hacha uovu wako, badilika. Mungu anakuhitaji. Tenda matendo yale yale ya kwanza kama vile ulivyotenda mwanzoni, kukubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wako na kugairi uovu wako. Kwa nini sasa umerudi nyuma? Kwa nini sasa umemrudia shetani tena? Kwa nini umejikabidhi mbele za shetani ili akutumie? Tizama, huyo ni mjaribu tu wa muda. Bwana anakuja, atakulipa. Shikamana na njia zako, mtumikie Bwana kwa unyoofu. Achana na ubatili wa dunia. Dunia si kitu hii, inapita na mambo yake yote. Geuka ndugu yangu, weka msimamo kuanzia leo, weka msimamo sasa, weka msimamo. Tubu dhambi zako, mwambie Bwana, nimekutenda dhambi, nilikuwa sina msimamo. Kuwa na msimamo sasa. Nitasoma katika kitabu cha Ayubu, nitasoma Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Ayubu sura ya pili. Nitasoma Ayubu. Nitasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya pili na mstari wake wa 7. Nitashuka hadi 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu uwayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kingai cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu akufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hayo yote mambo Ayubu akufanya dhambi kwenye midomo yake, kama jinsi ilivyo Wakristo wa siku ya leo wanapopatwa na majaribu tu, ama mtoto wake anapokufa, au anaingia katika shida, amefukuzwa kazini, au amekosa kujibiwa majibu yake na Mungu, anaanza kulalamika, hey Bwana, hey nini, Mungu hayuko kabisa. Mungu yuko. Kuna vitu vingine Mungu anatupima, aone imani yetu, aone kwamba tunajali na kitu kile. Si unaomba mara pili mara tatu, unasema unaanza kulaumu ya kwamba Mungu hayuko. Mungu yuko.
Mungu anakuamini. Mungu anakuamini. Anataka ione imani yako. Na ndio maana Wakristo wengi tunashindwa kuombea watu walio na magonjwa. Unapokwenda kwa mtu ambaye ana magonjwa, unamwombea mara pili mara tatu, unafikiri kwamba yatapona. Mungu anajaribu imani zetu, anaacha kwanza kuiondoa yale magonjwa, aone ni wapi tutakapoishia. Je, tutaendelea kumwombea yule mtu au tutasimama? Hiyo ndiyo imani haba ambayo iliyokuwa na mitume wa Yesu Kristo. Wao, Bwana Yesu anazungumzia kuhusiana na habari wawe mbali na chachu ya Mafarisayo, lakini wao wakafikiri ya kwamba wanazungumziwa wao kwa habari ya kwamba tumesahau mikate na ndiyo maana anazungumza hiki. Wakapewa wagonjwa waombee, wakaomba, wakaomba hadi wakashindwa. Lakini wakampelekea Bwana wakasema ya kwamba Bwana, tazama hao mbona tumeombea mtu huyu, lakini mbona hakupona? Akamwambia ni kwa sababu mmepungukiwa na imani. Lakini kwa namna hii hamwezi pasipo maombi na vifungo. Kuna vitu vingine Mungu hawahi kuviondoa. Anapima imani zetu, aone jinsi gani zilizo imani zetu. Sasa Ayubu, Biblia inakwambia kwamba yeye hakunena kitu chochote ndani ya kinywa chake, yani neno ambalo lililo hovu alikuonekana ndani ya kinywa chake. Alisema ya kwamba, alimwambia mke wake ya kwamba, je, tupatwe tu na mema tu nasi tusipatwe hata na mabaya? Yaani Mungu atubariki tu, ashushe tu mibaraka kila siku, kila wakati, yani tusipatwe na majaribu. Mungu anazipima imani zetu. Mungu alimwamini Ayubu na ndiyo maana aliruhusu majaribu yale yampate. Mungu alikuwa akijisifia Ayubu, akisema, akimwambia Shetani, je, wamwona mtumishi wangu Ayubu? Unamwona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu anayeepukana na uovu. Mungu anajivunia wewe. Mungu anajivunia wewe. Kwa nini unabadilika upesi? Paulo akasema, nashangaa mnamwacha Bwana, mnamwacha upesi yeye aliyewaita. Wakristo wengi wanamwacha Bwana upesi sana kwa sababu ya tamaa za ulimwengu, kwa sababu ya kuogopa watachukiwa na watu, kwa sababu ya kuogopa watatengwa na marafiki, kwa sababu ya kuogopa watakataliwa na watu, kwa sababu ya kuogopa ya kwamba mtu fulani atakuja kwangu. Wewe unajiokoa nafsi yako. Kila mtu ana njia yake, kila mtu ataenda mahali pake. Wewe mche Bwana, mtafute Yesu. Hacha kushikamana na mambo ambayo yanayokurudisha nyuma. Achana na ubatili wa dunia, mkaribie Bwana. Tazama watumishi ambao walikuwa wakimcha Bwana, jinsi ambavyo walivyokuwa wakishikamana na imani zao. Kuna watumishi ambao waliopigwa, lakini hawakumwacha Bwana. Usimwache Bwana kwa sababu ya matatizo. Usimwache Bwana kwa sababu ya misongamano ambayo unakutana nayo. Usimwache Bwana kwa sababu ya majaribu. Usimwache Bwana kwa sababu ya maneno ya watu wanayoyasema. Wewe shikamana na Mungu, wewe shikamana na Yesu Kristo. Atakuokoa, anakuamini, na ndiyo maana amekupa huduma hiyo ukaitende. Amejua ya kwamba utaweza, amekuamini, na ndiyo maana ameruhusu jaribu hilo likushike, likupate. Si kwamba amekuchukia, si kwamba amekuacha, bali amekuamini. Amejua ya kwamba utashinda. Kuwa kama Ayubu, yeye alikuwa na neno na tena alikuwa na msimamo. Ingekuwa na msimamo, angeliacha neno, angemwacha Bwana. Mke wake alipomwambia kwamba wewe hadi sasa washikamana na utimilifu wako, mkufuru Mungu ufe, akamwambia kwamba wewe wanena kama wanawake wajinga, kama wanawake wajinga walio huko wanenavyo jinsi wanenavyo. Hivi tu tupatwe na vitu vizuri, tusipatwe na mabaya. Hebu kwanza nyinyi wenyewe hukumuni kwanza nyinyi wenyewe. Hivi tu wewe upatwe tu na vitu vizuri, yaani usipatwe na baya siku moja. Yaani Mungu wewe anakubariki tu. Mungu anakuamini, na ndio maana anaruhusu jaribu hilo likupate. Si kwamba kuamini, Mungu anajivunia wewe.
Mungu anajivunia wewe. Kwa nini sasa unataka kumwaibisha Bwana? Kwa nini umeziacha njia za Bwana upesi? Kwa nini umemwacha Bwana Yesu Kristo aliyekuita, aliyekurehemu kwa dhambi zako na makosa yako? Lakini kwa nini sasa umeenda kuharibu tena njia za Bwana? Umemkufuru Roho upesi sana. Unamwamini Bwana, lakini kwa vitu vidogo vidogo, kwa tamaa ya mwili, tamaa ya macho imekugeuza wepesi sana. Shauri langu ni kwamba tubu dhambi zako. Ayubu alionyesha uaminifu wake kwa Bwana. Ayubu alionyesha msimamo wake. Tunaona wazi kabisa Ayubu alionyesha msimamo wake. Jaribu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, alionyesha msimamo wake. Watoto wake walikufa, lakini hakumwacha Bwana. Alimtukuza Bwana katika yoyote. Wewe waweza kuvifanya hivyo? Leo mtoto wako anakufa tu, unaanza kusema kwamba Mungu hanipendi kabisa. Kwa nini Bwana umenichukulia mtoto wangu? Mtukuze Bwana kwa yote. Mapenzi ya Mungu yatimie. Bwana ndiye aliyekupa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Si kwa sababu ya kwamba Mungu amekuacha, pana. Na si kila kitu ambacho kinafika kwako ya kwamba Mungu ndio Mungu anakupiga, pana. Vitu vingine Mungu anaruhusu. Anataka aone imani yako. Anakupima aone imani yako. Kuna wengine wanapimwa tu, Mungu anaruhusu jaribu hilo likupate, wanamwacha Bwana katika hilo. Tubu dhambi zako, acha uovu wako, acha matendo yako. Nitasoma katika kitabu cha Yoshua. Nitasoma Yoshua 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Yoshua 24 na mstari wake wa 14. 24. Nasoma katika jina la Yesu Kristo hadi 15. Neno la Bwana linaambia kwamba basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, na huko Misri, mkamtumikia yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yoshua alishikamana na Mungu toka kipindi alipokuwa na Musa mtumishi wa Bwana. Musa alipotoka akamchukua Bwana. Yoshua akaambiwa ya kwamba wewe ndiye utakayeshikamana na watu hawa utakaoongoza. Akashikamana. Alikuwa na msimamo na pia neno la Bwana aliliweka ndani yake. Hakuliacha neno la Bwana upesi kama jinsi wanavyoacha Wakristo wa leo upesi neno la Bwana kwa sababu ya tamaa ya ulimwengu. Lakini Waisraeli walikuwa ni watu ambao hawana msimamo, na ndio maana walikuwa wakimwacha Bwana nyakati zote. Walikuwa ni watu ambao hawana msimamo. Leo wanasimama hapa, kesho wanageuka, wanaanza kumnungunikia Mungu, wanaanza kusema mengi. Lakini Bwana kwa sababu ni mwingi wa rehema na neema, alikuwa akiwarehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alishikamana na Bwana. Yoshua hakumwacha Bwana. Yoshua alishikamana na Mungu. Alionyesha uaminifu wake, alionyesha imani yake, alionyesha msimamo wake. Alikuwa na neno, alafu tena alionyesha msimamo wake. Wakristo wengi wanamwacha Bwana kwa sababu ya kukosa msimamo. Wakristo wengi wanamwacha Bwana upesi kwa sababu ya kukosa msimamo. Weka msimamo leo. Achana na ubatili wa dunia. Achana na mambo yote ambayo yanayokurudisha nyuma. Jitenge na vitu ambavyo vinavyopunguza utukufu mbele za Bwana. Ondoa matendo maovu yasiyokupendeza.
Ondoa vitu ambavyo visivyoleta utukufu mbele za Mungu. Jitenge marafiki ambao wanaonena maneno yasiyoleta utukufu mbele za Mungu. Mungu anawacha upesi kwa sababu mnamwacha nyinyi. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu hajawahi kumwacha mtu, bali nyinyi ndiye ambaye mnamwacha Bwana. Mkishikamana naye, yeye atawaacha, naye atashikamana na nyinyi. Musa alikuwa na Bwana, alionyesha msimamo na neno la Bwana lilikuwa ndani yake. Yoshua alionyesha msimamo, neno la Bwana lilikuwa ndani yake na pia msimamo ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu hivyo hivyo, si kwamba alimwacha Bwana, bali Bwana alitenda zaidi na zaidi juu ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wengi leo wanakosa msimamo, na ndiyo maana dhambi zimekuwa nyingi. Si kwamba dhambi zimekuwa nyingi ni kwa sababu siku za mwisho, hapana. Dhambi zimekuwa nyingi kwa sababu Wakristo wamekosa msimamo. Wakristo wakiwa na msimamo, dhambi hazitokuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Leo tunaona watu wengi wanasoma masomo ya Biblia, wanasoma neno la Mungu, wanafundishwa sijui teolojia, kama ndo teolojia, yani wanafundishwa vitu vya, yani masomo ya kisayansi, yani wanaingiza vitu vya Mungu na vitu vya kisayansi. Maneno yamekuwa tofauti hivyo, alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa yako tofauti. Mpendwa, sikiza nikwambie, hata umeze neno kiasi gani, hata umeze neno kiasi gani, hata umeze neno kiasi cha kumjua Mungu nusu, hakika kama una msimamo hauwezi ukafanya kitu chochote. Hata useme ya kwamba malaika walikuja ndani mwako wakakuhubiria neno ukalisikia, hata useme ya kwamba ulitembea na malaika, mpendwa, nakwambia kama una msimamo hautofika mbinguni. Hata useme ya kwamba malaika walikuonyesha mbingu, malaika walikupeleka kuzimu, Bwana alikuonyesha neno, Bwana alikuonyesha mbingu mpya, Bwana alisema na wewe. Na kama una msimamo, ndugu yangu, nakwambia hautofika sehemu yoyote, utaanguka kesho. Ni kwa sababu hauna msimamo. Walio wote wanaoshinda, wanashinda kwa sababu wanaweka misimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mliona wakina Petro, wakina Paulo walishinda, wakina Elia, ni kwa sababu walikuwa na msimamo. Hawakuacha njia za Bwana, walikuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna msimamo hauwezi lolote, hata Mungu akuonyeshe kiasi gani. Kama hauna msimamo hauwezi. Mungu anataka mtu ambaye ana msimamo. Kuwa na neno la Bwana na msimamo unaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Timotheo wa pili. Nitasoma Timotheo wa pili. Nitasoma Timotheo wa pili na kitabu chake cha na mstari wake wa pili. Mstari wake wa pili hadi 9. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana 9 hadi 12. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafunuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yeye unakaa utimilifu. Unapompokea Kristo, anakufundisha njia zake, anakufundisha matendo yake, anakufundisha jinsi ikupasavyo wewe kuenenda, si kupasavyo wewe kuanguka. Anaweka neno lake, anaweka roho ya juhudi, lakini mwishoni unapoteza, unakosa msimamo, Unakosa kujiwekea msimamo. Jiwekee msimamo leo. Sema ya kwamba sitarudi nyuma. Usirudi nyuma kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Usirudi nyuma kwa sababu ya vitu wa kidunia vinavyopita kidogo, bado kitambo kidogo. Mambo haya yataisha, mambo haya yatapita. Dunia yataisha, dunia itaisha na mambo yake yote itaisha. Wewe mche Mungu, usimwache Jehova, atakubariki, atakuongoza katika yote. Baraka si kwamba tu Mungu anakubariki kwa mali, hapana. Hata kuhubiri neno hili ni kwa uwezo wa Mungu, ni baraka ya Mungu. Hata kuona wakati kama huu ni baraka ya Mungu. Hata kupata watoto ni baraka ya Mungu. Hata kuishi maisha matakatifu yampendezayo Mungu ni baraka ya Mungu, si kwamba hadi mali tu ninavyofikiria watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mche Mungu, mtumikie kwa utimilifu. Achana na mambo yanayokupotosha. Achana na mambo yanayokurudisha nyuma. Jiweke karibu na uso wa Bwana. Lile neno ulilolipokea ulipokuwa mtenda dhambi, nami nakwambia kwamba usiliache. Shikamana na Bwana, shikamana naye kwa utimilifu wako. Shikamana na Mungu, hatakuacha. Kwa maana Bwana hajawahi kumwacha mtu. Kwa maana Bwana hajawahi kumwacha mtu. Kwa maana Bwana hajawahi kumtupa anayemkaribia. Wewe shikamana na Bwana, wewe kuwa pamoja naye, wewe usijitenge naye. Fanya ibada za kweli, mwite Bwana naye hatakuacha, naye atakujaza nguvu, naye atakujaza neno lake. Usipotee upesi, usipotee upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa 9. Nitashuka katika jina la Yesu Kristo. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema ya kwamba nami niliteswa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Paulo aliteswa, alipigwa, akafungwa magereza na magereza, lakini neno la Bwana akuliondoa. Paulo alikuwa na neno na alikuwa na msimamo. Haleluya, mtu wa Mungu. Paulo alikuwa na neno na alikuwa na msimamo. Kwa nini wewe hauna msimamo? Kwa nini wewe unamwacha Bwana upesi? Kwa nini wewe humkimbilii Mungu? Kwa nini wewe unaziacha njia za Bwana upesi? Oh, ndugu yangu, my friend, ninakwambia kwamba mkaribie Mungu. Bado anakuita, bado anakupenda. Anataka uziendee njia zake. Usimwache Jehova, atakulinda. Kwa nini unamwacha Mungu upesi? Kwa nini? Mungu ni mwema, anakupenda, anakupenda. Ninawashangaa wengi wanamwacha Mungu. Ninashangaa wengi wanamwacha Bwana Yesu upesi sana. Bwana amewaita, mmepokea vipawa kutoka kwake, lakini mnamwacha upesi kwa tamaa za dunia. Faida gani ambayo mnayopata? Ni nini hasa? Ni nini? Kwa nini unauisha roho yako? Haleluya. Paulo alikuwa na msimamo na alikuwa na neno. Hakuliacha neno la Bwana, alishikamana na Bwana. Na wewe weka msimamo, usiache neno la Bwana, shikamana na Bwana, hatakuacha. Tazama Paulo alivyokuwa na msimamo na neno la Bwana lilikuwa ndani yake. Bwana hakumwacha, alishikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni kubwa. Kwa leo nitaishia hapo. Alafu kwa neema ya Mungu nitaongeza sehemu yake ya pili kama Bwana atakavyotaka, kadiri na neema ya Bwana atakavyoniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na msimamo. Ninakwambia shauri. Nitakusomea kitabu kimoja, nakupa shauri kadiri na neno la Bwana. Nakupa shauri. Nitakusomea katika kitabu cha Ufunuo Sura ya pili na mstari wake wa kwanza wa pili. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoangukia, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Huyu ni Mungu anamwambia Yohana, nami ninakwambia shauri sawa sawa na neno la Bwana. Kumbuka ni wapi ulipoangukia, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Kumbuka ni wapi ambapo umeanguka. Kumbuka ni wapi ambapo unapomkosea Mungu. Kama ni kichwa chako ndicho ambacho kinakufanya wewe unamkosea Mungu, kikate. Kata kichwa chako. Kama ni macho yako inakufanya wewe unamkosea Mungu, yaondoe, yatoe macho yako, ng'oa. Kama ni mwili wako unaokufanya wewe unamkosea Mungu, uangamize mwili wako. Kama ni mkono wako wa kuume au kushoto unaokufanya wewe unamkosea Mungu, kata mikono yako yote miwili. Kama ni ndimi yako, kinywa chako, masikio yako inakufanya wewe unamkosea Mungu, funga kinywa chako, yazibe masikio yako. Na kama ni miguu yako inakufanya wewe unamkosea Mungu, ifunge miguu yako. Yaani inamaanisha kama ni kichwa kinakufanya wewe unamkosea Mungu, kama unafanya vibaya kwenye kichwa chako, achana na hicho kitu. Kama ni macho yako, achana na hivyo vitu. Kama ni masikio yako, acha kusikiza vitu viovu. Kama ni ndimi yako inanena maneno yasiyoleta utukufu mbele za Mungu, funga kinywa chako. Uzuie ulimi wako usinene ubatili, usinene mambo ambayo haileti utukufu mbele za Mungu. Na kama ni mikono yako, izuie mikono yako. Kama ni moyo wako unaozaa mawazo maovu, zuia moyo wako. Kwa maana moyo unanena, kwa maana kinywa kinanena kile ambacho moyo unajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu yako izuie isiende mahali pachafu, bali miguu yako ikimbilie mahali patakatifu panapopendeza Bwana. Basi kumbuka jinsi ambavyo ulivyokuwa mtenda dhambi ukaokoka. Mungu alikuita, Mungu alikuamini, na ndiyo maana alikuita. Si kwa sababu ya matendo yako, hapana. Si kwa sababu wewe ni mwema, hapana. Si kwa sababu wewe una moyo mzuri, hapana. Ni kwa neema ya Mungu ndio maana alikuokoa. Haleluya! Si kwa sababu ya matendo yako, ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu uliokolewa. Unahesabiwa haki ni kwa sababu ya neema ya Bwana, si kwa sababu wewe ni mkamilifu wala kuzidi wengine. Wangapi ambao hawajaitwa na Bwana na wako katika dunia hii wanaangamia, wanamezwa na dunia. Lakini wewe Mungu amekuita, haujasikia. Mungu amekuonya, haujaonyeka. Mungu ameongea nawe kwa njia nyingi, amejaribu kuongea nawe, lakini masikio yako yamekuwa, yani umeweka masikio yako imekuwa magumu, moyo wako umeweka moyo mgumu. Ondoa moyo mgumu. Bwana akasema ya kwamba kumbuka ni wapi ambapo ulipoangukia, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, yani ukafanya kile ambacho ulichokuwa ukikifanya mwanzoni. Ulimpokea Bwana Yesu, ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini sasa umebadilika, umeacha hata upendo wako, umeacha hata maneno mazuri, umeacha hata kuwaza mambo ya Mungu. Umekuwa ni kuwaza sherehe, umekuwa ni kuwaza vitu visivyoleta utukufu, umekuwa ni kuwaza vitu vingine. My friends, kumbuka ni wapi ambapo ulipoangukia, ukatubu, Mungu akakusamehe. Lakini Bwana amesema usipotubu, tazama atakuja kwako upesi, atakiondoa Kinara. Yaani ataondoa ile taa ambayo iliyo ndani ya moyo wako, ile taa ambayo iliyo ndani yako ataiondoa. Alafu mwishoni matendo yako yatakuwa mabaya kuliko hata hayo ya kwanza. Na ndio wale Wakristo ambao unasikia yeye amezidi, bora angekuwa hata vile jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Wakristo wanakosa msimamo kwa sababu ya mambo wanayoiona. Mkristo aliye na msimamo si mtu anayebebwa kivi hivi, si mtu anayekwenda kivi hivi, yani anabebwa bebwa tu kimbelembele. Wakristo wanashindwa hata kukaribia madhabahu ya Bwana kwa utimilifu. Wakristo wanashindwa hata kufunga kwa siku moja. Wakristo wanashindwa hata kusoma neno. Yaani ni kula tu. Kuanzia January to December ni kula tu. Mkristo hahitajiki kuwa hivyo. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Si kwamba ninawaambia vibaya, bali ninawaambia iweni na msimamo. Iweni na msimamo. Hakika mtakapokuwa na msimamo, mtayaona matunda ya Bwana. Basi kumbuka ni wapi ulipoangukia, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Hata umeze neno kiasi gani, hata ulijue neno la Bwana kiasi gani, hata usome Biblia yote kuimaliza, hata uwe na nena kwa lugha, kama una msimamo wewe ni bure. Walio na msimamo ndio wanaoshinda ulimwengu huu. Walio na msimamo ndio wanaoona makuu ya Mungu. Kama unataka kufanya mambo mengi na Mungu, uwe na msimamo. Uwe na msimamo. Na usipokuwa na msimamo, utaanguka kesho. Utakuwa Mkristo wa vuguvugu. Ndipo hapo Bwana anakutema kwenye kinywa chake. Kwa maana hauna baridi wala moto. Kwa kuwa hauna baridi wala moto, Bwana atakutapika. Bwana atakutapika. Unakuwa unaonekana huko Mkristo mbele za wanadamu, lakini mbele za Bwana amesha kukataa, amesha kutema. Lakini utakapotubu, Mungu atakurudia. Bwana hajawahi kumwacha mtu, bali sisi ndio tunao, ni dhambi zetu, ni dhambi za wanadamu ndio zinamfanya Bwana anawaacha. Bwana hawezi akamwacha mtu, na Bwana hajawahi kumwacha mtu. Ni dhambi zenu ndizo ambazo zinawafanya nyinyi mnakuwa mbali na uso wa Bwana. Lakini mkigairi leo dhambi zenu, mtaona uso wa Bwana na makuu mengi mtayaona. Basi Mungu alibariki neno lake, na Bwana awe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.